Mtoto wangu anaitwa Aira.
Aira.
Aira ni wa kike, so Aira Star. Amekuwa kwanza na mawazo ya kiutu uzima, ni tofauti.
Eh?
Yeah, tofauti na nyuma. Unajua ukishakuwa na familia lazima kuna vitu vitabadilika. Hapana, mimi ni msanii, siko under Noisemaker, ila na Noisemaker pia sio record label, maana watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Noisemaker ni record label, mara management, no. Ile ni studio ambayo ina support sana wasanii wa ndani hapa Arusha.
Pisi ya Kimasai.
Mwanaume akishanijali, akishaniheshimu, ni mstaarabu. Hata nyumbani kwetu anapendwa sana, kwa hiyo hiyo tu inatosha.
Yes, up. Are you good, everybody? My name is Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro, and this is your number one online media, JRTV. Shout out kwa wewe ambao unatazama kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Dondosha comment, bonyeza alama subscribe, kengele kupata notification zote za JRTV. Leo niko na bidada Queen, mama la mama wa Black Malkia Empire, Zeddy Wadi, Zedi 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 Zedi, mke maalum wa Bob Lim. Ay, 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 mambo.
Kumbe na majina mengi hivyo nilikuwa sijui.
Ah. Kwani wewe sio mke wa Bob Lim?
Sasa nikusahihishe. Naitwa Black Malaika Empire.
Black?
Black Malaika Empire.
Sio Black.
Sio Black Malkia.
Ni malaika.
Mwanzo ilikuwa Black Angels, lakini tukaona kuimodify vizuri iwe isikike vizuri, tuiite Black Malaika Empire kwa sababu ni himaya ya mwanamke mweusi.
Okay, cha kwanza kabisa congratulations. Sasa hivi wewe ni mama wa mtoto mzuri kabisa jamani, mimi nimemuona mtoto ni mweupe za kunyapia nyapia, mtoto mweupe. Niambie kwanza, unajisikiaje kuitwa mama?
Ni kitu kikubwa, kuitwa mama ni baraka, ni sijui nisemeje, lakini kuwa mama bana, kuwa mama raha sana. Yaani ningejuaga mapema ningekuwa sasa hivi hata na watoto 10, yake ya Mungu.
Wenzao wanaogopa kuzaa, wanazaa wawili, unataka watoto 10.
Kuwa mama raha sana, watoto wana raha yake unajua.
Kivipi?
Kwa sababu unajua huwezi kuwa mpweke, tofauti na siku za nyuma nilivyokuwa mwenyewe, lakini sasa hivi najisikia faraja kwa sababu na mimi naitwa mama, najisikia kwanza kwa sababu pia ndoto yangu kubwa nyingine kuachana na muziki ilikuwa ni kuwa mama. Kuwa mama wa familia unajua, ndio.
Kwa hiyo baada ya kujifungua ile siku unamwona ule mtoto, niambie ile moment unambeba ule mtoto, ulikuwa uli feel what you feel it?
Mpaka nililia.
Ulilia?
Kwa sababu unajua sio kitu ambacho, unajua kitu kikiwa tumboni na ukikiona hivi ni tofauti, unajua, yani kwanza kikiwa tumboni unahisi mtoto atakujaje, yani ataonekanaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifurahi sana, ni baraka, ni jambo la kumshukuru sana Mungu, nilijifungua salama, mtoto wangu pia mzima na anaendelea kukua.
Jina la mtoto nani alimpa? Baba ndo alitoa jina au wewe ndo ulitoa jina? Kwanza tuambie jina la mtoto kwanza. Exclusive.
Mtoto wangu anaitwa Aira.
Aira.
Aira ni wa kike, so Aira Star. Kwa sababu kuna mtoto mpaka ameshapata machawa jamani. Yaani ni mtoto amekuja na hisi mpaka yani sasa ile nyota yangu imeshaenda, imeenda kwa mtoto.
Inapotea. Lazima.
Yeah, anaitwa Aira. Jina la mtoto ni mimi nilimpa.
Sio baba.
Nilitafuta jina la mtoto, jina zuri, nikamwambia babake, akasema basi sawa. Ni jina zuri.
Okay, nataka kujua kutoka kwako sasa hivi wewe ni mama sasa. Wewe ukiachana na umama wewe ni msanii, watu wamekumisi sana. Ujue baada yani umekuwa mama sasa, tuambie sasa mikakati yako sasa, ushajifungua mtoto kashakuwa kwenye mziki sasa, turudi kwenye mziki. Umeachia ngoma hivi karibuni, imefanywa na Grandmaster chini ya producer Kasi. Kwanza nataka kujua Bob Lim ndo alipitisha hii kitu
Yaani nilipitia kwamba niachie ngoma?
na ukaachie kwa Grandmaster?
Hapana, mimi ni msanii, siko under Noisemaker, ila na Noisemaker pia sio record label, maana watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Noisemaker ni record label, mara management, no. Ile ni studio ambayo ina support sana wasanii wa ndani hapa Arusha. Pia mimi ni msanii ambaye niko huru, nafanya kazi na producer yoyote, ili mradi tu producer aelewe kitu gani nataka na producer awe mkali, sawa. Ndio maana mara nyingi nafanya kazi na Cass, nafanya kazi na Lil Touches, soon na kazi ambayo nitaenda kuifanya kwa Dion. Kwa hiyo Lazima nifanye kazi na producers tofauti, ingawa na ziko nyingi, ni kwa sababu ilikuwa haijatoka. Kama Dada ina miaka 2 ndani, ilikuwa haijatoka. Yeah, ni ngoma ya muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikitoa ngoma ambazo nimefanya na Lick Touches kwa sababu tu ya process ambazo nafuata, maana nilikuwa kwenye boom bap nikatoka nikaja kwenye dancehall, ndo maana nilikuwa natoa unatokaje, ikaja waleta na vitu kama hivyo. Sasa hivi zimefuata sana ngoma za rap, ndo maana unaona nimetoa Dada na ngoma nyingine zinakuja nyingi. Yeah.
So tutarajie nini? EP au tutarajie nini? Umesema ngoma nyingi
Kuna kitu kikubwa kinakuja mbeleni, lakini niseme I think album.
Time itatell.
Nadhani album, sijui, lakini ngoja tuone. Lakini ni kitu kikubwa sana ambacho nakiandaa kwa mwaka huu. Na ukizingatia ni mwaka wa baraka sana kwangu, na ni mwaka ambao Mungu amenibariki kitu kikubwa. Kwa hiyo lazima nitoe shukrani zangu na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kwenye industry ya mziki kuna kitu ambacho nataka nikifanye kikubwa mwishoni mwa mwaka huu. Kwa sababu tumeshafika katikati, tunaenda mwezi wa 6 sasa. Kwa hiyo watu watarajie album na nitafanya pia event, kwa hiyo hata medias pia mtakuwepo na vitu kama hivyo. Najua nyinyi ni wambea sana. Kwa hiyo tutatoa album mwishoni mwa mwaka huu na vitu vingine vinafuata. Actually sijawa mama alafu nika lose something kwenye mziki wangu, no. Nimekuwa mama lakini pia majukumu yangu yameongezeka, lakini pia akili imepanuka, kwa hiyo nahitaji pia kufanya vitu vingi vikubwa kwa ajili ya mwanangu mbele na vitu kama hivyo. Hata na yeye akija kuwa mkubwa baadaye aseme yes, this is my mom.
Sasa hivi Zedward hajifanyii vitu yeye mwenyewe kwa sababu ana baby pembeni nini, kwa hiyo lazima afanye vitu mtoto baadaye aje kusema Zedward mami, jamani umeni inspire. Kitu kizuri sana na nimependa sana kutoka kwako. Nimejifunza kupitia kwako. Watu wengi sana wakijifungua na kuaga na miili mikubwa. Kwa hiyo umeweza kumaintain vipi mwili wako?
Kwanza mimi Masai.
Masai mfupi.
Afu mrembo. Mbona hujamaliza?
Haya, Masai mfupi na ni mrembo. Kiuri kiuri.
Kwa sababu sijui nikwambiaje, lakini huu ndo mwili wangu. Ule mlikuwa mnaniona nao ile nilikuwa ni mimba tu, ndo maana nilikuwa nimenenepa sana. Basi mimba ilinipenda niseme hivyo. Pia sijanenepa sana kwa sababu nilikuwa sili hivyo vyakula ambavyo kuna vyakula special ambavyo nilikuwa nakula tu vitanifanya mtoto awe na maziwa mazuri yenye awe na afya na vitu kama hivyo. Kama vegetables nilikuwa nakula sana. Mimi nilikuwa naishi kizungu.
Jamani, mwenzenu alikuwa anaishi kizungu jamani, alikuwa anaishi kizungu. Okay, Zedward, nataka nije kwako. Umeachia ngoma. Kuna msanii wa kike anaitwa Trix. Trix ni mmoja kati ya wasanii hapa A-Town wanawake. Marapa kudadadeki. Wewe mtoto mweupe
Ni mrembo kweli.
kama wewe.
Mrembo sana. Wapare ni wazuri actually.
Kweli eh? Jamani, amekuwa mkweli, wapare ni wazuri, mpo wala makande. Watu wanasema kwamba ukiachia ngoma na ule anaachia, yani kama mnakuaga mnapandishiana. Hiki kitu ni kweli?
Kila mtu ana timing yake nadhani kwenye mziki, kwa sababu mi kwanza nimejifungua actually na miezi 3 na sijaachia ngoma, lakini ngoma yangu ya mwisho nilitoa December, Warning, nilitoa December na ni miezi 5 imepita kwanza kabla sijaachia ngoma. Kwa hiyo ilikuwa ilinibidi niachie ngoma kwa sababu nilikaa muda mrefu na hivyo masuala ya kifamilia na nini, mtoto pia alikuwa anahitaji ukaribu wangu zaidi.
Kama mama anyonye nini?
Ehe. Yeah, kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya nyie kusema kwamba tunapandikiziana, no, ila kila mtu ana timing yake. Huwa naona anatoa nyimbo nyingi, lakini ni tofauti na mimi. Mimi kwa mwaka naweza nikatoa nyimbo 4 ama nyimbo 3.
Sema mnakaribianaga kwenye tarehe za kutoa nyimbo.
Pengine labda, ehe. Na huwa naona labda mimi ndani ya hizo miezi mingapi yeye anaweza akatoa nyimbo 2, mimi nikatoa 1. Kwa hiyo kila mtu anategemeana na timing yake, na unajua pengine mtu ana nyimbo nyingi ndani, kwa hiyo anaona ni bora atoe, lakini mimi siko hivyo. Kwa mwaka naweza nikatoa nyimbo 3 ama nyimbo 4 hivyo.
Okay, sasa wewe ni CEO wa BME Black Malaika Empire.
BME, yeah. Malaika E.
Jamani, mala mala hii. Mna plan gani nyie kama nyie? Lebo yenu mna plan gani? Wewe sasa hivi mna plan gani?
Una msanii, yani plani zenu ni zipi?
Kwa sasa hivi siwezi kumanage msanii yoyote kama CEO kwa sababu bado sijawa na uwezo wa kumsimamia msanii. Kwa hiyo najisimamia mwenyewe na nafanya vitu vyangu mwenyewe, niko na teamwork, kuna directors wa kike.
Na baba pale pembeni lazima awepo.
Yeah, Liki pia yuko ndani ya BME kwa sababu ni producer, so yule ndo official producer wa Black Malaika, na kuna director ambaye ni director ni wa kike, ya anaitwa Liz.
Baba.
Kuna baadhi ya madigital creator na watu kama hivyo. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika na sasa hivi nafanya kazi na msanii Zedi Wadi, lakini bado hatujaanza kusimamia wasanii wengine, na niseme kwamba BME itakuja kusimamia wasanii wa kike tu kwa sababu hiyo ni special kwa ajili ya wanawake.
Kwa sisi wanaume mabalikia tutakaa pembeni.
Hapana, kuna Wasafi, kuna Kings Music, kuna Konde Music. Mnaweza mkaenda.
Jamani kweli. Zedi bwana. Zedi anawapendelea sana wadada. Ila ni kitu kizuri maana wadada kwenye game ni wachache sana.
Yeah.
Sana sana. That is
Na ilikuwa hivyo kwa sababu nilitoa hilo wazo ama nilikuwa na hilo wazo kwa sababu wasichana wengi wanapitia changamoto nyingi kwenye industry. Kwa hiyo niliona na mimi nimeona pia hizo changamoto ya nimezipitia.
wamezipitia.
Kwa hiyo naona ni bora kuwa na wasichana wengi zaidi kwa sababu kwenye industry wanaume ni wengi, niseme tu ukweli.
Ni true.
Ni kwa sababu tu ya changamoto ambazo sisi tunapitia. Kwa hiyo ndo maana nikaja na hilo wazo, it's better ni tukawa na wasanii wa kike zaidi.
Haya bwana, Mungu akutangulie. Una ndoto nyingi sana. Yaani ana ndoto ndefu na refu ndefu kuliko hata yaani kimo chake. Kimo na ndoto zake ni vitu viwili tofauti. Hongera sana. Okay, nataka sasa kujua kutoka kwako. Kipindi sisi tulikuwa tunawaona tunanyapia nyapia kipindi kile ta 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 upo na Boblim tunasema wewe mna kitu na Boblim, mlikuwa mnakataa. Kwa nini kipindi ndo sijui mahusiano ndo alikuwa ndo penzi lilikuwa linaanza kuwa mubashara? Kwa nini mliamua kuficha mahusiano yenu?
Kwanza niweke wazi ama nisiwe wazi, niweke wazi ama sijui niseme ukweli.
Waeke wazi mwaga mchele, friji lisigandishe hilo.
Yaani wewe ni mbea. Kwanza ni mimi napenda kutenga mahusiano yangu na kazi. Ndio maana unaona hata nikiwa pale Noisemaker huwa siwi close na Lick Touches kwa sababu eti ni mtu wangu. No, ile ni kazi, ni kazi. Hata tukiwa location sometimes tunaweza kuambia, "Oh, shikilia mama vizuri bana, tuko kazini hapa." Unajua? Kwa sababu tuko kazini. Nikiwa nyumbani ndo nyumbani. Kwenye mahusiano yangu namchukulia yeye kama Maliki, mimi kama Zawadi, hivyo. Na yeye kama Baba Aira, mimi Mama Aira. Lakini tukiwa huko, ndo maana kwenye media huwa sisemi mimi si date na Boblim kwa sababu si date na yeye kwa sababu ya kazi yake, ama si date na yeye kwa sababu yeye ni msanii, no. Na date na yeye kwa sababu tu ni mwanaume ambaye pengine Mungu ameamua kunipa.
Jamani, ulikutana naye wapi? Tuambie, ulikutana naye studio hivi, mlimiti tu studio au ilikuwaje mpaka
No, kwa sasa hivi tuna mwaka wa 5. Mlikuwa mjui? Yeah, mwaka wa 5 kama mlikuwa mjui, kwa ni muda mrefu.
Kitu special kilichopenda ni kipi kwa Bob?
Ni mstaarabu. Ni mstaarabu sana. Alafu ni mtu ambaye ana heshima, yani ananiheshimu kupita kiasi. Na hiyo ndo mimi naona ni sahihi kwa mwanaume. Yani mimi sijali pesa, sijui vitu gani. Mimi sidangi, mimi sio slay queen.
Jamani, namuona
I'm not a slay queen.
pisi ya Kimasai.
Yeah, mwanaume akishanijali, akishaniheshimu, ni mstaarabu. Hata nyumbani kwetu anapendwa sana. Kwa hiyo hiyo tu inatosha.
Sasa yeye Boblim sasa hivi ni baba. Kuna yani kitu gani kimebadilika kutoka kwake wewe na umekiona yani?
Amekuwa kwanza na mawazo ya kiutu uzima, ni tofauti. Yeah, tofauti na nyuma. Unajua ukishakuwa na familia lazima kuna vitu vitabadilika. Mwenendo wa maisha yako utabadilika, yani umeshakuwa baba, umeshakuwa na mtoto, kwa hiyo lazima vitu vingi vitabadilika, yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimebadilika. Naona ile heshima, ukarimu na hofu ya Mungu imemzidi zaidi.
Sasa hivi anasali bro.
Kwani asisali? Huwa anasali siku zote.
Haujawahi kuenda ukamkuta amenanili, amevaa hata kanzu ametoka zake msikitini.
Jamani, mapokezi sasa ya kazi ni vipi?
Ni nzuri, ni mazuri niseme, ndio maana unaona hata nimeanza na interview za mikoani ya nje kwa sababu ni kazi nzuri, ni kazi ambayo imepokelewa. Dada ni ngoma kali sana na watu walimisi sana michano, ndio maana unaona nilikuja na warning, nikaja na hii dada. Kwa hiyo ni ngoma fulani vikali kinoma, ngoma ya kuchezeka, so mapokezi yake ni mazuri.
Okay, sasa watu wakitaka kukupata wewe sasa kusikiliza kazi zako, wakupataje pataje? Zedi Widi, Zedi Wada, Zedi Wadi.
Ngoma zangu zote ziko kwenye digital platform na wakiandika Zeddy Wady, ZEDYWADY wananipata. Kwa hiyo wa subscribe channel yangu ya YouTube, wanifate huko Maboomplay, ma Audiomack, mawapi kote.
Kila mahali yani, ma Spotify.
Ya kila mahali kazi zangu zote zipo. Mimi ni msanii unajua.
Tena unafanya kazi professional. Napenda kitu kutoka kwa huyu, anafanya vitu professional. Jamani, Zedi Wadi yani ana mambo mengi ya kuzungumza hapa. Yani kitabu kila nikimwangalia naona kitu kipya, lakini sasa time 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 time, wazungu wanakuambia time is makangability. Shout out kwa wewe ambaye umeambatana na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Mjuja Alemo. #MselaSmart. This is JR TV nyumbani kwanza. My man behind the camera anaitwa Chuma Ian. Mzee wangu, tukutane huko Facebook, Instagram as JR TV Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter andika JR TV Tanzania. Love you all. Endelea kutazama JR TV. Dondosha comment, subscribe, kengele. Zedi Wadi. Say bye.
See you.